Haya, ni hii hapa The Series Film Studio ni hii. Sasa hapa la kufuata kugonga kengele hilo, na kisha taka kengele ni kusubscribe. Tusubscribe kwa sote jamani, njoni tusubscribe hilo. Sasa ni mteja na mimi ni mteja namba moja wakati kazi Serious Film Studio ikitolewa na mimi nayo hapa, yoyote sipitwi hapa, sipitwi na nasi topitika. Mambo ni haya, lakini neti yake yansumbua nayo. Ehe. Nani huyo? Mambo na watu jamani.
Ah, okay, ndo huyu eh.
Mbavu mbovu.
Saiba.
Twende huko. Mimi nilisema sitakukuta hivi sasa.
Mguu wangu. Mguu wangu.
Niambie.
Safi.
Naona upo una chati tu.
Haya mambo ya watu na mambo haya mambo ya kizungu. Na mimi English yangu.
Eh? Eh.
Maana hapa mambo ya neti. Kama hujasoma IT humo.
Unaona balaa hilo. Na sasa hivi tumeletwa hizi smartphone, si ndio smartphone ndio imekuwa balaa.
Haya mambo ya kizungu, haya ndio mambo sasa hivi mambo ya mjini. Kama huna hili huna jambo.
Na ukitaka kujichunguza kwenye masuala haya kwenye simu, na sasa hivi ukiwaangalia watu wengi vidole vimezama ndani hivi wa kufanya hivi. Kila wakati wako hivi tu.
Haya mambo ya Kiingilishi na hapa sasa ndio unajua faida ya kusoma skuli. Kama hujapitia UTI hapa huwezi jua. Haya mambo wewe unasoma English, alafu uwe unafahamu sana UTI. Mambo ya neti yale. Ukishafahamu huko basi wewe rahisi, wataeleza tu baba. Sasa Swaiba nani huyo? Habari.
Wewe mpaka sasa hivi kwani unaona huyu ni nani?
Habari. Sasa Kiingilishi.
Ah, kwa Kiingereza wewe acha tu. Bwana huyu mke wangu.
Mashallah, mkadishie vidole. Maana hiyo ni husuda. Ukisikia husuda ni hiyo. Huwezi mtu mweusi kwa mtu mweupe kama huyo. Na mimi nipo namwangalia tu.
Haya, kuna msemo mmoja bana na ukumbuka kumbuka kidogo unasema asiyefanya kazi.
Fanya kazi uone kazi. Kaa bila kazi uone kazi. Tafuta kazi sasa uone kazi. Na ukae nyumbani bila kazi ndio utaona kazi. Na umetoka huko mpaka umefika hapo umeiona kazi.
Tena nimeiona si ndogo maana nimezunguruka. Lakini nikasema wakati huyu swahiba wangu nilikaa naye hapa nitapajua tu.
Mimi nikukubali sana Arifu. Toka usukuli mimi nakukubali. Toka usukuli. Maana wewe kwa ulimaliza sasa ukiomba muhogo. Ukishakatwa kipande basi wakipokea kwa Kiinglishi. Thank you. Wanimaliza pale wewe.
Sema alikuwa mroho naye kwa sababu ukimwomba leo kukatia kwa mdomo kwa afu ndo anakupa lai.
Basi shemeji nikwambie story yake ya mwisho huyu.
Mmesoma pamoja?
Ya, huyo mwenzangu desi kila kila mbele mimi la nyuma. Sasa baba, wakumbuka kuna siku shati lako likajaa unajua ndizi? Roho ile.
Bwana, hebu acha mambo ya nyuma bwana.
Likuwa roho ile.
Sasa unajua kuna shemeji yako hapa.
Sasa bwana, nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Kama wewe wangu ulivyosema, msemo wako unaushika toka usikuli. Na mimi ninaushika msemo mmoja toka nisikuli. Na huo mimi ndo unanifanya mpaka leo ni hivi ni peke yangu. Huo ndo unanifanya mpaka leo ni hivi peke yangu sitakioa. Msemo mmoja sema ndoa ngumu na mke mume sepatiwa. Japo nkawa mtu sumu lakini ndani maziwa ninayo.
Unasemaje? Wewe mbona unasemaje?
Nitamuua huyo.
Unasemaje? Wewe unajua kama mke mchungu?
Nitamuua huyo.
Unajua kama mke mchungu huyu?
Nitamuua huyo.
Nakuuliza unajua kama mke mchungu?
Nitamuua huyo.
Nimetoa mahali yako mpaka unazungumza habari ya mke hapa. Mke sumu. Sasa mimi ndo mwenye mpanya sasa.
Kaka
Umenifahamu eh?
wewe shemeji namuua huyo.
Kitu kimoja. Usicheze na mke wangu, umesikia?
Shemeji namuua huyo. Shemeji namuua.
Nimetoa pesa zangu ngapi? Nimetoa pesa zangu ngapi? Niliza nikwambie kitu kimoja. Yaani swala la mke wangu usilizungumze, umesikia?
Shemeji namuua huyo. Shemeji namuua.
Usilizungumze swala la mke wangu. Yaani bora wewe, yaani mke wangu tena.
Shemeji namuua huyo. Shemeji namuua.
Wewe.
Shemeji piga simu askari.
Mpumbavu.
Piga simu askari shemeji namuua. Piga simu askari namuua huyo.
Tena siku ya mwanzo na mwisho sina mambo ya kipumbavu, umenisikia?
Shemeji piga simu askari namuua. Namuua shemeji.
Mimi na asili ya Kipemba.
Ike chumbani huko kuna moja juu ya meza hivyo.
Wewe!
Huko chumbani juu ya meza.
Aiwa, aiwa.
Fanya nini? Kwangu nenda. Namuua mimi sasa.
Wewe. Rudi huko. Mambo ya kipumbavu hapa. Hivi unajua mahari yangu niliyotoa? Nimetoa zaidi ya milioni 5, alafu unaletea mambo ya kipumbavu hapa. Mpemba bora mwibie pesa polo zima lakini sio mke. Pumbavu. Hebu twende huko. Sorry nini? Hakuna sorry wala kiduku hapa mpumbavu, twende huko.